For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii wa muziki Davido toka Nigeria amemfungulia mashtaka baby mama wake Sophia Momodu ambaye ndiye baby mama mtoto wake wa kwanza aitwaye Ahmed. Katika shtaka lililowasilishwa na mawakili wa msanii huyo ambao ni Dr. Oloni Arije, Oke Baha na wengine katika mahakama kuu ya huko Lagos, msanii huyu ameiomba mahakama apatiwe haki zote za kumlea mtoto wake Ahmed Adeleke kwa 100%. Katika maelezo yake kwenye shtaka hili alilofungua tangu mwezi Aprili tarehe 17 ya mwaka 2024, ameiambia mahakama kuwa Momodu anamtumia mtoto wake kwa ajili ya kujinufaisha kifedha. Ameeleza licha kuwa ni kweli hapo mwanzo walikuwa kwenye mahusiano na Momodu iliyopelekea kupata mtoto wao mwezi Mei mwaka 2015. Mahusiano yao yalikwisha kuisha miaka zamani sana na walikubaliana tu kuendelea kumlea mtoto wao kama wazazi. Davido anasema katika kumbukumbu zake amekuwa baba anayetimiza majukumu yote kwa mtoto wao ikiwemo kumlipia ada shuleni, tena katika shule inayotoa elimu bora na ya gharama, na kumpatia mahitaji yote muhimu bila kusita. Ameeleza, nilikuwa nikimlipia pia pesa za pango kwenye apartment alikuwa akiishi Momodu na mwanangu, na kwa mapenzi mtoto wangu nikampa ofa ya kumnunulia apartment yenye thamani ya naira milioni 200 yenye vitu vya ufahari, swimming pool, huduma ya umeme na maji ya muda wote katika kisiwa cha Victoria huko Lagos, lakini mama watoto wake huyu akamkatalia ofa hiyo. Anaendelea kusema kuwa alikataliwa ofa hiyo na Momodu na kuendelea kuishi kwenye apartment ambayo alikuwa amempangisha na kuendelea kumlipia, na mama huyo kumwomba kuendelea kulipia kiasi cha fedha naira milioni 5 kila mwaka kwa ajili ya nyumba hiyo, yani rent. Kwenye shtaka hili Davido ameiambia mahakama kuwa kumhakikishia swala la usafiri Ahmed mtoto wake, aliamua kumnunulia gari Momodu aina ya Range Rover kwa matumizi yake na mtoto, hasa kumpeleka na kumchukua toka shule na mengineyo. Davido anasema alishangaa kupokea simu mwaka jana toka katika shule anayosoma mtoto wake huyo wa kike kwamba mtoto huyo haonekani shuleni wiki mbili sasa, na alipomtafuta Momodu kujua nini tatizo, akaanza kuleta visa kuwa gari lake, yani ile Range, ilikuwa imeharibika licha hapo mwanzo kutokumpatia taarifa hiyo. Ameongeza kuepusha mengi, alimnunulia gari la pili ni Highland SUV pamoja na kiasi cha fedha naira milioni 5.8 ambayo aliomba Momodu kwa ajili ya kufanya matengenezo ya gari lake la kwanza, yani Range Rover, na yote yote tu alifanya kwa ajili ya mtoto wake. Davido anadai alikuwa akilipia mahitaji yote ya mtoto wake ikiwemo mfanyakazi wa ndani, masuala ya afya ikiwemo bima na safari za mapumziko, kwa kulipia kila kitu ikiwemo tiketi za ndege kila mwaka. Licha ya yote, Davido amedai baby mama huyu bado amekuwa akidai gharama zingine za kifedha na kumsumbua mara nyingi tu, huku akiongeza gharama zingine za matumizi kumhusu mtoto na akidai anapaswa hata kumlipa mfanyakazi wa mtoto huyo ya nani kiasi kikubwa cha fedha. Anasema licha ya kuhakikisha mtoto wake anakuwa na maisha bora, lakini baby mama huyu amekuwa akimkosesha raha na kumsumbua akitoa sababu zisizoelezeka kujipatia fedha. So hizi ndizo sababu ambazo zimeweza kumpelekea Davido kutaka kumchukua mtoto wake na kumlea mwenyewe. Hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get the